Ayuha al-akhi al-muslim, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mtihani wa wachawi, ametuwekea na dawa yake. Wa hadha min husni ta'alimi dinina wa shari'atina wa annaha min ladun hakimin khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuletea hii balaa na mtihani mkubwa wa uchawi, ambao uchawi wenyewe unaweza ukadhuru, unaweza kumtia mtu ugonjwa, uchawi mpaka unafika hadi unakuua, lakini kullu hadha biidhnillahi tabaraka wa taala. Uchawi unamtenganisha baina ya mke na mume. Uchawi unamziwia mume asiweze kumfikiria bibi yake, akashindwa kutekeleza zile hisia za kibinadamu. Kullu hadha biqada'i llahi wa qadari. Je, baada ya kuleta madhara kama haya ni kwamba waachwe tu watu wadhurike? La, Uislamu umetuwekea na dawa yake. Kwa hivyo ni lazima Muislamu ajue ni namna gani atajifanyia dawa pindi anapoonjwa na mtihani kama huu. Ni jambo la kwanza kabisa, sidqul lujuu ila Allah azza wa jal, wa dhalika bikathrati ad-du'a wal ilhah ilayhi subhanahu wa ta'ala. Yatakikana Muislamu awe na sidqul lujuu, ajitegemeze kwa Allah tabaraka wa taala, na awe mkweli katika imani yake, na akithirisha dua na kujikinga na shari za hawa wachawi. Kadhalik ni katika dawa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ambayo imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna baadhi za suwar ni dawa kubwa na ni silaha kubwa mbele ya uchawi na wachawi. Fa fi sahihi Muslim min hadith Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika sahihi Muslim min hadith Abi Huraira, ta'allamu au iqra'u surat al-Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, hakika kuisoma suratul al-Baqara ni baraka, wa tarkuha hasra, na kuiwacha ni hasara, wala yastati'uha al-batala, wala hawaiwezi wachawi. Mchawi yoyote awe afike hali ya juu ya uchawi wake, lakini hawezani mbele ya suratul Baqara. Kadhalik qira'atu ayati al-kursi, kusoma suratul Kursi, na imethubutu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amefundisha watu waisome ayatul Kursi wanapolala, wakitaka kulala usiku, katika adhkaru sabah, zile nyuradi za asubuhi baada salati al-fajr, na vile vile adhkaru al-masa, some ayatul Kursi. Kadhalika khawatimu surati al-Baqara, aya mbili za mwisho katika suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kadhalik qira'atu al-mu'awwidhatayn, kusoma sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Kadhalika suratu al-ahad, qul huwallahu ahad. Na vile vile kushikamana na adhkar na kutekeleza zile taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min baini hadhihi at-ta'at ada'u as-salawat al-mafruḍa, kutekeleza sala za faradhi, na mbele ya hizi sala kabisa ni salatul fajr, sala ya fajr tena maa al-jamaa, utakuwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad sahha 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla al-fajr fi jama'a fahuwa fi dhimmati Allah, yoyote anayesali salatul fajr pamoja na jamaa basi yuko katika dhimma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yuko katika himaya na hirzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yatlubannakum Allahu bi shay'in min dhimmatihi. Ayuha almu'minun, janga la uchawi ni janga ambalo kwamba linasumbua sehemu nyingi katika jamii za Kiislamu, na ma'al asafi shadid utakuta kila zile ambazo sifa mbaya utazikuta kwenye jamii za Kiislamu. Hasad, ukija kwenye hasad utakuta Waislamu ndio mbele. Ndio maana inaregesha katika jamii yetu sisi kuendelea mbele, kwa sababu kila mmoja hamtakii khairi ndugu yake Muislamu. Na mtu hafiki kwenye sihr, mtu yeyote hafiki kwenye daraja mpaka aende akamfanyia uchawi ndugu yake Muislamu, ila kwanza alianza nini? Kwanza alianza ni hasad. Kaifa bika akhi almuslim, huwaje wewe ndugu yangu katika iman? Wewe ni Muislamu wa aina gani? Uinuke kutoka nyumbani uende mpaka kwa mchawi kwa ajili ya kumdhuru ndugu yako Muislamu. Masabab fi dhalik? Sababu gani? Pengine sababu za kipuzi tu. Ndugu yako amekushinda, Yuko mbele katika biashara, yuko mbele katika elimu, yuko mbele katika mambo mengi. Wewe waudhika, wateseka, kwa nini huyu ametangulia? Fanya na wewe, jiulize alifika wapi mpaka akapata ilmu huyu, kuonekana talibul ilm, amejishughulisha na ilmu, hana upuzi, la yudhai'u waqta, hakai barazani. Tayari kinapelekea watu kuumwa katika nafsi zao. Kwa nini huyu amekuwa hivi? Yeye raha yake ni kumuona anarokota makaratasi barabarani, raha yake ni kuona amevua nguo barabarani anatembea uchi na huku akifurahi. Wallahi thumma billahi, hakuna mtu ambaye kwamba anakwenda mpaka akafika kwa mchawi kwa min ajili ya kumdhuru ndugu yake Muislamu, isipokuwa huyo ametoa khardal, hana hata khardalu imani, hata chembe ya imani katika nafsi yake. Leo watu wanatumia uchawi kwa kufikia katika malengo yote, wakitaka kufanya mashindano, sibaq, mashindano, watu wanatumia uchawi. Mashindano ya mashua, watu majahazi kule kwetu Lamu, watu hawashindani mpaka waingie katika uchawi. Mashindano ya punda wanafanya uchawi. Mtu anataka kufika kwenye uongozi, uchawi. Anataka jaha na manzila na sharaf mbele ya watu, uchawi. Wa hakadha, imekuwa jamii imefisidika kabisa. Leo haina raha kabisa kuishi katika jamii. Na angalia katika jamii yoyote ambayo kwamba inashiriki katika mlango wa as-sihr na uchawi na shirk billahi azza wa jal, angalia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaharibia mambo. Kuna miji ambayo kwamba imevunjika leo hata haikaliwi kabisa. Ukifuatilia tarehe yake utaambia hawa watu walikuwa ni wachawi wakubwa. Kila kitu uchawi, kila kitu uchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kharraba albilad, Mwenyezi Mungu akauangamiza kabisa ule mji. Family kabisa inapotea, hawaonekani kabisa. Limadha? Kwa sababu wameingia kwenye mlango wa sihr. Na tumesema sihri lazima ujikurubishe kwa shaitani, na shaitani ana masharti yake, ni lazima utekeleze. Sasa unaposhindwa kutekeleza masharti yake, ndipo pale sasa mshale unazunguka unakuja kwako wewe. Unaanza wewe, watoto wako, familia yako na kila aliyo wako wanapata shida, wewe unakwenda unawaachia familia yako taabu. Kwa sababu kuanzia mbele ulikuwa umewekewa kizuizi usiingie mlango wa shirk billahi azza wa jalla. Ayuha almu'min, haifai muislamu kwa njia yoyote itakayokuwa kwenda kwa mchawi kwa masala yoyote yanahusiana na uchawi, la yajuz abadan. Wala hufai kujigangua ikiwa hata kama umedhuriwa na uchawi, haifai kujigangua kwa uchawi. Faqad jaa fi musnad al-imam Ahmad wa kadha Abi Daud biisnad jayyid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'ila 'an an-nushra. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu masala ya nushra. Ni nini nushra? An-nushra maanaha halu as-sihri 'an al-mashhur, ni kumgangua au ni kuutoa uchawi kwa aliyefanyiwa uchawi. Hiyo inaitwa nushra. Wan-nushratu naw'an, kuna sampuli mbili mtu kujigangua. Hunaka naw'un mashru', kuna njia ambayo kwamba umeruhusiwa kufanya, nayo ni bil ad'iyya wal adhkar wal ruqya ash-shar'iyya, somee kwa ad'iya na ruqya la kisheria. Fahadhi kadhalika ni nushra, lakini hadhi an-nushra nushra mashru'a. Wa hunaka an-naw'u ath-thani وهو هي التي عناها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث. Sampuli ya pili ya nushra ndiyo hii aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu nushra, akasema hiya min amali shaitan, halu sihri anil mashhuri an tariq as-sihr au halu sihri bis-sihr, kugangua uchawi kwa uchawi, min amali shaitan, ni katika amali za shaitani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kufuata njia ya shaitani. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salam.